Kama unataka kupata watoto mapacha, fuatana nami kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho ili uelewe jinsi ya kupata watoto mapacha. Na kama ni mgeni katika chaneli hii yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, pia ulike video yetu, na kama una maswali au maoni hakikisha umecomment hapo chini, tunakujibu haraka. Kama nilivyosema mwanzo, leo tunakwenda kuzungumza jinsi gani ya kupata watoto mapacha. Kitaalamu wanasema mwanamke kuweza kuzaa watoto mapacha ana asilimia 3 tu kati ya 100 ya kuzaa watoto mapacha. Lakini asilimia hizi zinaweza kuongezwa kutokana na kuandaa sababu fulani au kuandaa mazingira fulani ya mama kuweza kupata watoto mapacha. Kabla hatujaendelea zaidi, tuone nini maana ya mapacha. Mapacha hawa ni watu wawili au zaidi waliozaliwa pamoja. Mapacha wamegawanyika katika makundi mawili. Kuna mapacha wanaofanana na mapacha wasiofanana. Mapacha wanaofanana hawa ni mapacha ambao wamefanana copyright. Mapacha hawa huwa ni wale mapacha ambao wanatengenezwa na yai moja. Yai moja linarutubishwa na mbegu ya mwanaume. Baada ya hapo lile yai linagawika mara mbili kutengeneza watoto wawili. Watoto wale wanafanana kwa sababu wametoka kwenye yai moja la mama na mbegu moja ya baba. Kwa hiyo lazima sifa zao ziwe sawa kabisa, kwa sababu chromosomes zilizotumika kuwatengeneza watoto ziko sawa na jini ziko sawa kabisa. Hao ni watoto wanaofanana. Aina ya pili ya mapacha ni mapacha wasiofanana. Hawa ni mapacha ambao hawafanani kimuonekano, na mapacha hawa huwa wanatokea pale ambapo mayai yameanguliwa zaidi ya moja katika mwezi fulani. Kwa hiyo yale mayai mawili au matatu yanapoanguliwa katika mfuko wa mayai huwa yanateremka yanakwenda hadi kwenye mfuko wa uzazi. Yanapofika katika mfuko wa uzazi pale yanarutubishwa na mbegu za mwanaume tofauti tofauti, kila yai linarutubishwa na mbegu yake. Baada ya hapo kila yai linatunga mtoto wake. Hivyo basi watu hawa wawili hawawezi kufanana kwa sababu kila mmoja amerutubishwa na mbegu yake ya mwanaume na ametengenezwa na yai lake. Kwa hiyo utajikuta ni watu wawili ambao hawafanani, na hivi ndivyo ambavyo mapacha wanaofanana na wasiofanana wanatokea. Kama nilivyosema kwa mwanzo kwamba mwanamke kuweza kuzaa mapacha ana asilimia 3 tu, lakini asilimia hizi anaweza kuziongeza kutokana na kuweka mazingira fulani au kwa sababu fulani ambazo zinafanya asilimia hizi za kuzaa mapacha ziongezeke hadi kufika asilimia 13, 14 hadi 20 ya kuweza kuzaa mapacha. Sababu hizo ni kama zifuatazo. Sababu namba 1 ni umri mkubwa wa kuanzia miaka 30 na kuendelea. Umri huu husababisha kuzalishwa homoni inayoitwa follicle stimulating hormone, ambapo follicle stimulating hormone hii ni homoni ambayo inaangua mayai, inahusika na kukomaza mayai katika mfuko wa mayai. Homoni hii inapoongezeka katika kipindi hiki cha miaka 30 na kuendelea husababisha kuangua mayai mengi katika mawili au matatu kwa mwezi mmoja. Unaona? Inapoangua mayai mengi kwa mwezi mmoja, yale mayai yote yanaenda katika mfuko wa uzazi, na baada ya hapo ya kurutubishwa yote, basi wanatokea mapacha. Kwa hivyo basi umri pia ni sababu mojawapo inayoongeza uwezekano wa mwanamke kupata watoto mapacha. Sababu namba 2 ni unene uliopitiliza au unene. Mwanamke mnene huwa ana mafuta mengi mwilini mwake sana. Mafuta yale yale huwa yanaongeza homoni ya estrogen. Homoni ya estrogen inapoongezeka inasababisha mayai kuanguliwa kwa kasi kubwa au kwa wingi zaidi ya moja. Kifupi nimesema kwa wingi, mazima yai linaanguliwa zaidi ya moja kwa mwezi fulani. Inapoanguliwa yai zaidi ya moja, yale yai yanakwenda katika mfuko wa uzazi, yanarutubishwa na yanatoka watoto mapacha. Na pia hii ni sababu namba 2 ya mwanamke kuweza kuongeza asilimia ya kuzaa mapacha ambao ni unene. Sababu ya tatu ni unywaji wa maziwa. Kitaalamu wanasema maziwa huwa yanaongeza vichocheo vya uzazi ambao ni homoni za uzazi. Homoni hizi zinapoongezeka za uzazi huwa zinasababisha kuangua mayai mengi na kusababisha yale mayai yote kwenda katika mfuko wa uzazi na kurutubishwa yote na kusababisha mapacha. Kwa hiyo pia unywaji wa maziwa na yenyewe ni sababu ya mwanamke kuweza kuongeza asilimia za kupata mapacha. Sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha mwanamke kupata mapacha ni urithi.
Ya ndugu yangu, kama unataka uweze kupata mapacha mama au baba, hakikisha umeoa au umeolewa na mwanamume au mwanamke ambaye kwao ana historia ya kuzaa mapacha. Yaani ukoo wao unaweza kuzaa, unazaga mapacha. Ya, kutokana na ule urithi basi na mtoto ana uwezekano wa kurithi na akazaa mapacha. Ya tafiti zinaonyesha kwamba familia ambazo kuna mapacha na familia ambazo huwa wanazaga mapacha huwa wanaendelea kuzaa mapacha tena na tena, kwa sababu zile huwa ni urithi, itatoka kwa baba au kwenda kwa mtoto au kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto pia. Hiyo ni sababu ya urithi na jinsi gani ambavyo inaongeza asilimia za na uwezekano wa mwanamke kuzaa mtoto mapacha. Sababu namba 5 ni matumizi ya dawa za uzazi. Kwa wale wanawake ambao huwa wana matatizo ya kuzaa, huwa wanakunywa dawa zile ambazo zinasababisha kuongezeko la homoni katika mwili. Ongezeko la homoni zile huwa linafanya homoni zinakuwa juu sana. Homoni zinapokuwa juu huwa zinasababisha mayai kuanguliwa mengi kwa mwezi fulani. Na hiyo ni nini? Ni matumizi ya dawa za uzazi na jinsi gani ambavyo yanaongeza uwezekano wa mwanamke kupata mimba ya mapacha. Sababu ya sita ni wanawake waliozaa. Sababu ya sita ni mwanamke kuzaa. Mwanamke yule kuzaa tu anakuwa pia ameshaongeza asilimia za kuweza kupata mapacha. Kwa sababu gani? Hakuna mapacha ambaye hakuna mwanamke aliyezaa kwamba eti zao la kwanza amepata mapacha. Hiyo kitu ni mara chache kutokea. Kwanza yamkini tu haipo, sio kuona kwa mimi. Mara nyingi waga mapacha wanatokea baada ya zao ya kwanza, zao ya pili au zao ya tatu. Unaona? Kwa hiyo manzima anapozaa mwanamke pia ameongeza chance kutoka kwenye asilimia 3, zile asilimia za kuweza kuzaa mapacha ameziongeza pia. Ameziongeza pale anapozaa. Kwa hiyo anapozaa pale kunakuwa kuna uwezekano mkubwa wa kuzaa mapacha. Na hii ni kwa nini? Mwanamke anapokuwa amezaa pale, mwili kupitia mfumo wa uzazi unakuwa umeimarika na unaweza kuzalisha homoni nyingi ambazo zinaweza kutoa mayai mengi kwa mwezi fulani. Si sawa pale anapokuwa mtoto bado mwili na mfumo wa uzazi haujawa imara. Na hiyo ni sababu ya mwanamke kuzaa na jinsi gani ambavyo kunaweza kuongeza asilimia ya mtoto ya mwanamke kupata watoto mapacha. Sababu namba 7 ni matumizi ya dawa ya majira. Tafiti zinaonyesha kwamba wanawake, zile mimba zinazotungwa kipindi mwanamke anatumia dawa za majira mara nyingi huwa zinakuwa mapacha, au mimba ambazo zinatungwa baada ya mwanamke kutumia dawa za majira huwa mara nyingi zinakuwa mapacha kutokana na kuvurugwa kule kwa homoni katika mwili wa mwanamke. Zile dawa zinapoingia nazo zinavuruga homoni, aidha zinaweza kuongeza homoni ambazo zikasababisha uanguaji wa mayai zaidi ya mawili, matatu, manne. Yaani inakuwa hormone imbalance. Unaona? Na kusababisha mayai mengi kuanguliwa na kusababisha mwanamke kupata mapacha. Sababu namba 8 ni vyakula. Pia tafiti zinaonyesha kwamba zile jamii ambazo zinapendelea kula viazi vitamu, viazi vikuu, sorry, sio viazi, viazi vikuu, inaonyesha kwamba wanapata mapacha sana zaidi ya zile jamii ambazo hawali viazi vikuu. Na hii ni kwa sababu kwamba wanasema viazi vikuu vinaongeza uzalishaji wa homoni ya estrogen katika mwili, ambayo homoni hii ya estrogen huwa inaongeza uzalishaji wa mayai katika mfuko wa mayai. Na hiyo ni sababu ya chakula na jinsi gani ambavyo inaongeza asilimia za mwanamke kupata mapacha. Hivyo basi, tukija katika kujibu swali letu jinsi ya kupata watoto mapacha, kitaalamu wanasema hakuna njia sahihi au njia maalum ya kuweza kupata watoto mapacha, ila tu bali kuna sababu ambazo zinaweza kufanywa au kazi zinaweza kufanya kuongeza asilimia za kupata mapacha kama nilivyozitaja hizi. Yeah. Hizi ni sababu ambazo zinaweza kuongeza asilimia ya mwanamke kupata mapacha, ila wanasema hakuna njia yoyote ile ya kupata mapacha, bali kupata mapacha inategemea na nini? Na kubahatisha, kwa sababu inategemea homoni zimekaje mwezi huo na mayai mangapi yameanguliwa na yamerutubishwaje. Yes, ndio inategemea kupata mapacha. Mayai yanaweza kuanguliwa mawili yakaenda kwenye mfuko wa uzazi yakarutubishwa yote, lakini moja likafeli kufanya ni kujishikiza kwenye ukuta wa uzazi, kufanya implantation, likafanya implantation moja akazaa mtoto mmoja. Pia kwa wataalamu wanasema uwezo wa kuzaliwa watoto mapacha ni kama bahati. Nadhani Hayo ni majibu kuhusu jinsi ya kupata watoto mapacha. Yes, kama ni mgeni hakikisha umesubscribe. Na pia hizi ni baadhi za video zetu. Gusa skrini kuendelea kutazama zaidi video zetu. Asante, karibu tena.